Unajua mimi nitakufanya nini?
I'm gonna wear my mother's shoes.
Nataka ni lazima ukweli wa mamangu upatikane.
And I'm gonna proceed the case to move on.
Lazima niifanye kesi iendelee.
I'm gonna put you in jail. And let me tell you something.
Nataka nikwambie,
I'm not my father.
we sio baba yangu.
My father could never did what you do.
Baba yangu hawezi kufanya kile ambacho wamefanya.
Those members of yours can save you. You heard me. Loud and clear. See you.
Tutaonana.
See me in court.
Mimi na wewe tutaonana mahakamani.
Put you down.
Lazima nikuangushe. Wataonana mbele ya mahakama, lazima amwangushe baba yake. Watu Juma. Mzee kaona shati limembana sasa. Mama yake amemwondoa, mtoto mtu ameanza kuja juu. Moto wa kifuu umewaka unachacharika. Mzee, kuna AC humu ndani, kuna feni lakini joto mtume. Hey. Dedededede, wamemkamata babaye. Joto AC inawaka hadi mwisho. Sijui 42 si 52. Feni bonge la upepo. Lakini joto na jasho mwalala.
Ya. Eh bana, kuna kikao cha dharura, hebu mfike hapa nani nyumbani kwangu haraka sana. Hali sio nzuri, hali ni mbaya sana. Ya. Hali sio nzuri, tafadhalini. Fanyeni haraka.
Ilibidi aite timu yake kwa ajili ya kuhakikisha wanapata ushauri ili kuona wanafanyaje. Swala limekaa pabaya, wamekamatwa shingoni.
Peke yako wewe?
Mimi sielewi.
Mimi mbona niwapigia yako?
Mama kaja peke yake.
Mimi sipokelewi, kwa tatizo gani na wewe sikuelewi vipi kwani?
Hali ishakuwa tete.
Kwanza mbona mnanibabaisha? Nini kinaendelea?
Nani anakubabaisha? Wewe ndio unanipigia simu. Mimi napiga simu asipokelewi. Nimekuja hapa. Tatizo nini? Ongea.
Mimi nakwambia hivi, mwanangu ameniahidi anavaa viatu vya mama yake kutokana na hii kesi. Ina maana anatusimamia kwato. Sasa hivi ametoka hapa binti yangu.
Hii issue inakuwa serious ujue. Kila siku kuna jipya linatokea, kila siku jipya linatokea. You know what? Nimekuja hapa nimekuongopea, wenzangu wote wameondoka.
Mbaya zaidi ni kwamba yule mzee Jonathan ambaye tulimfanyia mauaji kipindi kile kilichopita, mwanawe ni huyu Bavo. Sasa katika kitu kibaya zaidi kabisa katika yote, katika vitu vyote vinavyoniuzi mimi ni kwamba Bavo sasa yeye yuko pamoja na mwanangu, wanaungana katika kesi hii. Mimi nitakasimama wapi sasa? Nitaweka wapi uso wangu?
Sasa naelewa kwa nini wenzangu wameondoka.
Kingine ambacho nimesahau, Bavo ni afisa wa serikali.
Mambo yameshaharibika. Yaani yameharibika mpaka hata sijielewi. Mbona hamkuwahi kutuambia? Yaani umeweka rehani maisha yangu, si ndio? Yaani ni kwamba umeamua kuni yaani, nisikilize. Sasa kinachotakiwa ni kwa gharama yoyote kuhakikisha tunawadhibiti hawa. Mimi siko tayari kupoteza uhai wangu. Siko tayari kwenda jela. Tafuta mbinu yoyote unayoweza, ni lazima wadhibiti hawa watu. Sitajali mwanao, sijui secretary na huyo Bavo ndo another, yani hata si another case, yani mpya mpya. Mlikuwa mnajua ni mimi tu ndo nilikuwa full, si ndio? Fanya ufanyavyo, hakikisha unawadhibiti hawa watu. Sitokuelewa.
Na kibaya zaidi, kumbe baba yake na mama yake na Bavo waliuawa na Mr. Marco. Ndio maana kesi imekuwa mzito. Aise. Dada aliteta kweli kweli, muda wote mtu wa vyuma tu ndio anapoteza mawazo hivyo. Hamna jinsi, shampoteza mama yake na ukweli umebainika kwamba baba yake ndio mhusika wa yote. Anafanyaje?
Hivyo nadhani kunywa pombe ndio utamaliza matatizo yako? Please. Grab a glass of tequila and bring it here. It's my sis. Ooh. Come on. Tequila time, huh? Hebu subiri kwanza.
Hivi unadhani kwamba ukinywa pombe ndio utamaliza matatizo yako?
It's just toast for my mother.
Bavo anafikiria atafanya nini. Mambo ni magumu. Hali imekuwa tete. Moja inakaa, mbili inatoka, sifuri haikai, nne inapotea. La, yuko kwenye taharuki mno.
Yaani nimekutafuta uana, kumbe umekaa.
Jonathan Jones Kiatuka. Ukitaja Bavo unajua kazi ambayo alifanya kwenye Ulingo wa Moto. Moja kati ya sinema bora kabisa kutoka kwenye ardhi ya Tanzania. Nini?
Tujadiliane.
Witi mwenyewe pale ambako anatoka hataki kumshirikisha Bavo kwa vyovyote vile.
Ngumu.
Sababu anakuwa na wakati mgumu, anamlindaje mtu ambaye hataki kuongea naye, hataki ushirikiano? Bavo amekwenda amemkuta Mr. Marco anajadiliana na wapambe wenzake. Wale watu ambao wamehusika na yale yote maovu yale. Timu yote ya Mr. Marco ndio walikuwa wanajadili hapo. Kikao cha dharura hicho. Wanamdhibiti vipi au wanamkabili vipi bwana Bavo? Mlinzi mmoja kasogea, kapewa moja takatifu. Mwingine akajipendekeza na kapewa. Na ujipendekeza, hii ndio zawadi yenu. Na wewe? Hivyo. Wewe tulia wewe. Tulia kule mpumbavu. Unajileta leta tu. Mr. Marco wewe. Aliona silaha inakokiwa kwa wewe, huyu atakunishuti. Ilo onyo tu. Wewe, hii hapa ni trailer. Picha inakuja. Babu, sogea kwa pumbavu. Zuia zuia njia. Bavo amerudi nyumbani baada ya kazi ya kutwa nzima. Wakati wa kuweka mwili wake vizuri. Jonathan Jones Kiatuka. Usikose kuangalia sinema nyingine inakuja baada ya Agent Bavo, inaitwa Mollis. Ndani kuna Bavo na Bad Boy, alafu kuna mbwa hatari huyo kama Teddy Meribania. We, hey. Usipime. Nilikuwa nasubiri siku moja Bavo akutana na Bad Boy, afu nione. Afu wameniletea hiyo kazi. Bad Boy ameakanyaga.
Ile anatoka tu chooni, unajua ile na taulo. Bidada yuko hapa. Muda mrefu alikuwa anamchukia Bavo. Lakini kumbe muda mwingine msichana akikuchukia kuna faida yake. Kuna akiba inawekwa. Sana jiangalia. Sikuelewelewi. Vipi kama unataka kuingia bafuni nenda. Dada bwana, kumbe muda wote leo yake ni kwa Bavo, ndio maana ifanya mambo mengi. Unajua eh? Wakati kwa pale Bavo ameenda kubadilisha nguo. Bidada sasa. Ah! Twende. Mawazo akamtoa. Yakampeleka mbali kabisa, unajua kama ile tuko uindini. Amejikuta amempenda tayari Bavo yule ambaye alikuwa anamchukia. Na kumwambia toka, sikutaki hapa, ukae mbali. Baada ya kuona kazi ambayo alipewa ameshindwa kuifanya. Hisia zimemuingia sasa mwilini mwake. Anajikuta kwa karibu na Bavo. Yuko karibu naye kimahaba. Yeye ndio Razizi, mchumba, mume mtarajiwa, mahabuba, eh? Yuko pale zote hisia zake. Mwenyewe anajisikia furaha kweli kweli, la burudani. Huyu anamshangaa. Huyu vipi mbona anajishikashika? Mwenzangu. Kulikoni? Aya. Eh. We. Ah. Anaona kama vile yuko na mtu unajua. Kumbe yuko peke yake na hisia zake kama vile yuko na Bavo. Hisia. Ah, kastuka.
Unashangaa nini?
Unashangaa kitu gani?
Kama tuna mahakamani sasa tumechelewa.
Ndio anajua kama wanaenda mahakamani. Mahakamani leo. Kavurugwa huyu. Sio bure. Bidada wakati anatandika tandika, kanyanyua lile godoro anakuta kitu kama flash hivi. Na kuna kesi ya flash inatafutwa. Kapiga akili kajiuliza, kuna hata. Baada ya kufunua godoro tena kakuta kuna laptop. Ndio ile siku mama alivyovichukua akaja kuficha huko. Hivi ndio ushahidi wenyewe ambavyo bwana Mr. Marco anavihitaji. Akili yote ya Mr. Marco mpaka anafikia hatua kupanga mikakati ya kuua watu ni kwa ajili ya hii flash ambayo huyu binti ameiona. Mara akasikia kuna mtu anabisha hodi. Kwa hivyo haraka haraka ikabidi atoke kuja kuangalia kuna nani. Nyumbani kuna ugeni, Mr. Marco huyu hapa. Kama amemuona.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Witi nimemkuta.
Ah, hayupo katoka.
Hujawahi kuona kitu kidogo kama flash
Ah, hapana.
na simu ambayo haina cover hujawahi kuona?
Ah, sijaviona.
Are you serious?
Yeah.
Unafahamu nini kuhusu mimi?
Sifahamu chochote.
Uko sawa?
Point ya msingi kabisa kamkataa. Mr. Marco anaona safi, kumbe anijui. Maana angeleta baraa. Hakuna ambaye amjue Mr. Marco. Huyu yuko ndani asimjue Mr. Marco. Kamjibu vile kwa sababu tayari ameshajua kuna wasiwasi unaendelea. Kuna nini ambacho kinaendelea hapa ndani. Anafahamu kila siri ambayo inamhusu Mr. Marco. Na yeye ndo alimwambia yule dada Witness kwamba baba yako ndio yuko nyuma ya matatizo yote haya. Kwa hivyo ni mtu ambaye anamjua. Usiku. Ehe. Chumbani kwa Bavo, binti amevumilia ameshindwa. Ona, bwana leo litakalokuwa na liwe. Anampenda sana Bavo.
Sasa kutokana na maneno yake Kashfa, muda wote alivyokuwa anamwambia, alikuwa anaonyesha chuki kwa Bavo, anahisi itakuwa ngumu sana kumwambia Bavo kwamba nakupenda. Na wanasayansi wanasema mtu yote aliyelala ukimkaribia tu anajua kwamba nimekaribiwa. Yaani iko hivyo yani. Na kweli Bavo alijua kuna mtu amenikaribia. Baada ya kufungua macho kamwona binti anatoka. Ah, sikakutana na yule binti.
Chooni.
Lazuga alienda chooni.
Choo changu akifresh.
Baba akasogea ile kusikiliza wanaongea nini hapo.
Sasa nikwambie dadangu. Kwa nini usimwambie tu ukweli kuliko kujitesa hivi unavyoendelea kujitesa?
Nitaanzaje? The guy anajua kabisa mimi namchukia. Simpendi kabisa yani, he knows that. How can I start it? And how?
Yaani ni bora umwambie ukweli kuliko hizi siri unazoziact hapa kila siku unapenya penya. Unakumbuka kitu ulichonifanyia siku ile? Sasa kwambia, wacha msingi umwambie tu ukweli. Kwa sababu yani ni heri tu afahamu ukweli.
Ni ngumu, si rahisi kama unavyofikiri, hasa kwa mila zetu sisi wa Tanzania.
Ya, najua ni ngumu, lakini uwezo ukaficha feelings zako kwake, eh? Na ni heri umwambie ukweli, yani ajue kabisa kwamba bwana hivyo ieleweke tu moja kwa moja kuliko kuendelea kumficha ficha. Mimi naona kama unaendelea kujiumiza wewe mwenyewe.
Okay. Tajitahidi. Tajitahidi.
Haya bwana, basi. Mimi nikaa.
Okay.
Mzee wa minyato. Good night.
Huyu anasikia kelele. Ana kazi ya kumlinda yule binti. Kwa vyovyote lazima atachokisikia chochote, mara moja inabidi lazima awajibike. Kasikia sauti kutoka katika chumba cha yule binti.
Guys.
Amekuja, kumbe surprise. Dada ameambiwa inabidi amwambie tu kweli. Kwa hiyo leo ndo inabidi afunguke.
Katika hiki chumba leo. Tazama. Kinavutia. Kimependeza.
Bavo ndio kwanza anaangalia usalama.
Nafikiri kitapendeza sana tuki usiku wa leo. Sipendi humu ndani na mimi. Karibu. Please. Please.
Ah! Akijamleta hicho. Alikuja kufanya kazi yake. Umekuta huo mambo mengine kabisa sio nayo mimi aniuswa. Sitafutia sababu bure. Mi kazi yangu ni kulinda mtu. Sio wewe unayotaka wewe. Usiku yule binti ambaye anaishi kule nyumbani kwa kina Witness yuko hapa, shughuli zinaendelea. Bidi achome bastora yake.
Wewe unaiona hii? Tulia hivyo. Utulie hivyo hivyo. Nataka flash. Mimi sijui flash. Flash iko wapi? Mimi sijui hapa ilipo. Unajua wewe? Anamwambia flash iko wapi? Wakati ule witness anakuja. Yule anamwambia naomba uniambie flash iko wapi? Oh, vipi? Habari? Ambia safi. Wewe mbona uko hivyo sikuelewi? Mbona unaiona hii? Amemwona mjomba wake hapa ndio maana haongei chochote. Na wajumuisha wote. Mkaniambie flash iko wapi? Haya twende huko. Ongoza. Wamebamba wote wawili. Wameletwa kwenye mikono ya Mr. Marco. Ajali cha binti yake wala nini kakamata. Yeye anataka fresh. Anajua siri zake zikivuja tu nafasi ambayo anaitaka kuwa rais, Mr. President hawezi kuipata. Marco. Mr. Marco anaitwa Yahaya Janeto, ndio jina lake kamili. Marco ndio jina ambalo anatumia katika sinema yetu safi kabisa ya Agent Bavo.
Huna hiyo.
Kwa nafasi yake amefanya vyema.
Unatumika tu. Jifikirie. Familia yangu basi nao ni mimi peke yangu.
Kama nimeua kuku, nashindwa kuua kifaranga.
Nakuchukia. Huwezi kuwa babangu wewe. Kelele pumbavu. Na mimi wala sina shida ya mtoto. Pumbavu. Mimi nimekuleta hapa kwa ajili ya shida ya mtoto. Kimya.
Nataka flash.
I hate you.
Nakuchukia. Nachukia milele. Mimi mwenye sipendi mtoto, mimi napenda fresh. Zani mimi nimekuita hapa kwa ajili ya kupenda penda mtoto. Inabidi waseme fresh iko wapi?
Flash iko wapi? Nataka flash. Flash iko wapi?
Msimuue, mimi nitasema ukweli. Najua flash ilipo.
Binti anajua wapi flash iliko.
Flash iko wapi?
Haya, tuambie flash iko wapi?
Ukweli. Hata ukiwaambia ukweli watatuua tu.
Sema flash ilipo. Flash iko wapi?
Najua flash ipo. Ndio maana naongea na babu.
Babu ndio nani?
Ndio anayejua flash ilipo.
Flash anajua ilipo. Muongee na Bavo ataileta. Mr. Marco kabidi anyanyue simu yake na mtafuta Bavo. Bahati nzuri namba zake anazo. Yeye ndo ataleta flash hapa. Shida ni flash, hamna kitu kingine kinahitajika. Simu inaita. Ile anapokea anasikia kelele. Binti amebanwa.
Kamata nataka flash. Iko chumbani mwangu nimeweka chini ya godoro.
Ikabidi amwelekeze Bavo wapi ambako flash ipo, ambaye iko nyumbani kule chini ya kitanda, chumbani kwake. Chumbani kwa yule binti chini ya godoro ndiko flash iko. Kwa hiyo akaichukue ili ailete kwa ajili ya usalama wa witness na yule bidada. Kwa hiyo Bavo ikabidi afanye hivyo ambavyo ameambiwa. Nataka kuchukua flash ili apeleke kwa Mr. Marco ili wale wawili waachiwe. Hapa ndio sehemu ambako Bavo alielekezwa afike kwa ajili ya kuleta ile flash. Ndio ameileta. Kwa ile atawakabidhi. Akutana na vijana pale nje wamepewa kazi. Wale wale akina Mkongo.
Tupatie flash.
Witi kwa
Witi ameshakufa.
Kosa hilo.
Na kama ndo umeshajileta kwenye ngome, it's your time to die.